Yanawezekana alipo Yesu, yanawezekana.
Yanawezekana, alipo Baba, yanawezekana, yote yanawezekana,
Yanawezekana alipo Yesu, yanawezekana,
yote
yanawezekana, yanawezekana alipo Yesu, yanawezekana. Yesu Kristo, tunakushukuru kutupa nafasi ya pekee na adimu katikati ya maisha ya kwetu siku ya leo, siku ya Jumatano tarehe 8 mwezi wa 10 2025. Asante kutupa nafasi hii ya kuiona asubuhi kwa namna ambavyo umeipigania ipate kutokea. Tunakutukuza, tunakutukuza. Mioyo yetu imejawa na shukrani. Pokea sifa za mioyo yetu, pokea sifa za uhai uliotupa, lakini pokea sifa za masaa 12 ya usiku. Mungu, tunakukaribisha, karibu katikati yetu kwa utukufu wa jina lako, katika damu ya Yesu Kristo, usikie kuomba kwetu sasa na hata milele. Amen. Tukiwa tumesimama, tusome neno letu la msingi ambalo ndilo tunalotembea nalo kwenye kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari ule wa 24. Kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari ule wa 24. Kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari ule wa 24. Na neno la Mungu linasema, akatandika punda akamwambia mtumishi wake, mwendeshe twende mbele, usinipunguzie mwendo nisipokuambia. Amen. Tafadhali naomba tukae. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Unakumbuka kabisa kwamba tunapozungumza swala la mwendo tunazungumza swala la spidi. Tunapozungumza swala la spidi tunazungumza swala la kasi. Na spidi, kasi, mwendo kwa namna gani? Kwa namna ambavyo maisha ulio nayo unatamani yatembee. Si pole pole, lakini kwa kasi, kwa mwendo, kwa spidi ambayo ndani kwako unatamani vitu vitokee siku kwa siku. Hiyo ndiyo spidi, huo ndio mwendo, hiyo ndiyo kasi tunayoizungumza. Lakini wakati wa hiyo kasi, wakati wa huo mwendo, wakati wa hiyo spidi, kuna vikwazo vinaweza kupita hapo katikati. Na vikwazo hivyo vinapopita hapo katikati, ndipo tunaposema kwa sentensi ya kijasiri, ndipo tunaposema kwa sentensi ya kiimani, ndipo tunaposema kwa sentensi ya kishujaa kwamba tafadhali usinipunguzie mwendo. Mungu asifiwe. Kama unakumbuka, tuliangalia kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 9. Wakorinto wa kwanza sura ya 9 mstari ule wa 26. Wakorinto wa kwanza sura ile ya 9 mstari ule wa 26. Na neno la Mungu linasema, Wakorinto wa kwanza sura ya 9 mstari ule wa 26. Anasema hivi, haya ni maneno ya Paulo. Anasema, hata mimi napiga mbio vivyo hivyo, si kama asitaye, napigana ngumi vivyo hivyo, si kama apigaye hewa. Haya ni maneno ya Paulo mwenyewe. Anaonyesha namna ambavyo na yeye anakaza mwendo. Yaani ni mtumishi wa Mungu, lakini na yeye anakaza mwendo kwenye swala la maendeleo. Na yeye anakaza mwendo. Anaweka msisitizo kwamba sipigani na hewa, ila anapigana na vipingamizi ambavyo vinaweza kujitokeza nisifike mahali ninakotaka kufika, tena kwa wakati ninaotaka kufika. Ukisoma Zaburi ya 71 ule mstari wa kwanza anasema, nimekukimbilia wewe Bwana nisiaibike. Sio kutembea, kuna tofauti ya kutembea na kukimbia. Sasa Daudi anasema nimekukimbilia wewe Bwana nisiaibike. Kwa hiyo Daudi anataka kusema anazikimbia aibu, akitembea zinamfikia. Kwa hiyo anataka kukimbia ili aibu zisiwepo maishani mwake. Na kwa sentensi hiyo na kwa lugha hiyo, maanake anataka kuungana na sisi kwa kusema tafadhali usinipunguzie mwendo. Watu wengi hapa duniani wanaanza kwa nguvu, lakini baada ya muda Wanapoa, wanaacha kuomba, wanaacha kuimba, na wengine wanaacha hata kutoa sadaka, wanaacha. Kwa namna hiyo, mazingira au watu au hali fulani zimewasababisha kuwapunguzia mwendo. Wanakuwa na manunguniko, wanajawa na roho ya uvivu. Lakini tukiungana na Paulo anaposema niko tayari sio tu kwa kufungwa gerezani, lakini niko tayari kufa kwa ajili ya jina la Yesu Kristo. Angalia kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 21 mstari wa 13. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 21 mstari wa 13. Matendo ya Mitume sura ya 21 mstari ule wa 13. Mstari wa 13 anasema, ndipo Paulo alipojibu, mnafanya nini kulia na kunivunja moyo? Kwa maana mimi licha ya kufungwa ni tayari hata kuuawa katika Yerusalemu kwa ajili ya jina lake Bwana Yesu. Paulo anakutana na watu wanamkatisha tamaa, lakini katikati ya mazingira ya kukatishwa tamaa anasimama kuwajibu kwa ujasiri. Na mstari huu utaona anasema ndipo Paulo alipojibu. Maanake anawajibu waliomkatisha tamaa, anawajibu, anawaambia sio tu kwamba niko tayari kufa, hapana, sio tu kwamba niko tayari kufungwa, hata kufa kwa ajili ya jina la Bwana. Huo ni msimamo, hiyo ni sentensi ya kishujaa. Na anapojibu mchana kweupe, anaowajibu wanaanza kujiuliza ujasiri huu anautoa wapi? Amen. Huo ndio ujasiri ambao tunauhitaji katika maisha tuliyo nayo, pasipo kuyumbishwa na maneno ambayo tunakutana nayo, kwa sababu daima huwezi kuzuia kusemwa, daima huwezi kuzuia kusemwa, lakini unaweza kuzuia madhara yanayotokana na kusemwa. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Daima huwezi kuzuia kusemwa, huwezi kuzuia, lakini unaweza kuzuia madhara yanayotokana na kusemwa. Kwa hiyo Paulo anajaribu kuzuia hicho kisitokee, na ndio maana anasema niko tayari sio tu kufungwa gerezani, sio hilo tu, lakini hata kufa kwa ajili ya jina la Yesu Kristo. Huo ni msimamo. Unatakiwa kuonyesha msimamo wa wazi ambao wanaokuzunguka watajua kwamba wewe una msimamo huu. Alafu wakijua hawatakusumbua kwa sababu tayari wanajua msimamo wako. Kwa lazima uweke msimamo wako wazi, marafiki zako wajue, kanisa lako wajue kwamba kwenye ajenda hizi tulizo nazo hatuwezi kumshirikisha fulani. Kwa nini? Kwa sababu hatakuwa upande wetu. Angalia kitabu cha Nehemia sura ya 6. Kitabu cha Nehemia sura ya 6. Kitabu cha Nehemia sura ya 6 mstari ule wa 3. Nehemia sura ya 6 mstari wa 3. Nehemia sura ya 6 mstari wa 3. Nehemia sura ya 6 mstari wa 3. Kitabu cha Nehemia sura ya 6 mstari wa 3. Kitabu cha Nehemia sura ya 6 mstari wa 3. Ule mstari wa 3 anasema hivi: na mimi nikatuma wajumbe kwao, nikasema, hii ni kazi kubwa ninayoifanya mimi, hata nisiweze kushuka. Mbona kazi ikome hapo ninapoiacha niwashukie? Kwenye mazingira haya Nehemia alikuwa anajenga ukuta, na anapojenga ukuta kuna watu wanakuja wanamuita ashuke, manake aache kazi ya kujenga ukuta aje kuwasikiliza hao waliomuita. Sasa Nehemia anagundua sio kwamba tu wanamuita tu kawaida, lakini wanamuita ili kazi isimame. Ndipo anapowajibu anasema, kwa nini niwashukie? Kwa nini nishuke nije kuwasikiliza? Na kazi ya Mungu ni kubwa ninayoifanya, na sasa nikishuka kuwasikiliza itasimama. Kwa hiyo anaweka msimamo sasa, sintashuka ila kazi ya Mungu iendelee. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Ni kama anataka kuungana na sisi kwa lugha nyingine kwamba sitashuka mpaka kazi ya Mungu itakapokamilika. Maana yake nini? Maana yake anawatangazia waliomuita, anawatangazia waliomtaka ashuke kwamba tafadhali Usinipunguzie mwendo. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Nehemia wakati anajenga tena ukuta wa Yerusalemu, wakina Sanbalati, wakina Tobia, wakina Mwarabu walimwendea kila wakati, lakini maneno yao yalikuwa ni ya kukatisha tamaa. Maneno yao walikuwa wanazamilia kazi isimame, isiendelee. Lakini Nehemia akajawa na nguvu ya Mungu ndani kwake na kujibu kwa ujasiri kwamba tafadhali usinipunguzie mwendo. Tunao watu wengi tunaoweza kuwaiga kwenye msimamo huu wa tafadhali usinipunguzie mwendo. Tunao watu wengi. Rais wa Afrika Kusini Nelson Mandela alikuwa mtu wa mwendo wa haki na matumaini, pamoja na mateso aliyopitia, pamoja na kufungwa, bado hakuruhusu mtu yoyote kumuondoa kwenye msimamo wake wa kusimamia haki. Yaani pamoja na yote aliyopitia, pamoja na yote aliyopitia, lakini hayakuwa sababu ya kumuondoa kwenye msimamo wake wa kusimamia haki. Maana yake ni nini? Maana yake ni hii kwamba hakuwa tayari kupunguziwa mwendo, haijalishi vitisho, mazingira, haijalishi vilimzunguka, alisimama kwa ujasiri kuendelea kuitetea haki. Mungu asifiwe. Maisha yanahitaji usimame kwa ujasiri, kwa sababu si kila mtu anafurahi kufanikiwa kwako. Si kila mtu. Na kwa namna hiyo vita ya kufanikiwa ni kubwa, sio kidogo, ni kubwa. Na kwa namna hiyo sasa, ili uweze kupita hapo salama, lazima uwe na msimamo na sentensi za kishujaa za kiimani ya kwamba tafadhali, siko tayari kwa mtu yoyote, kwa mazingira kunipunguzia mwendo. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Na ndio maana nakupitisha kwenye watu wa kawaida kabisa ambao hatuna hakika kama walikuwa wameokoka, lakini misimamo yao unaona imewapa kuvuka. Ndio maana nakuonyesha Nelson Mandela, hatuna hakika kama alikuwa ameokoka, lakini msimamo wake unatujenga leo kwamba haijalishi nimefungwa mara ngapi, si hesabu, haijalishi walionizunguka hawapendi msimamo wangu, hainisumbui. Maadamu moyoni mwangu amani ya Kristo inanipa kusonga mbele kwenye hili, naenda. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Kwa hiyo aliendelea kusimamia haki pamoja na kwamba mazingira yalikuwa yanakataa, aliendelea kusimamia haki. Kwa maana hiyo anataka kusema tafadhali, mtu yoyote usinipunguzie mwendo. Mara zote Nelson Mandela alisema baada ya kupanda kilima kikubwa unagundua kuwa kuna vilima vingine vidogo vidogo zaidi unavyohitaji kuvipanda. Hii ni sentensi yake. Baada ya kupanda kilima kikubwa unagundua kuna vilima vingine zaidi vidogo vidogo na vyenyewe unatakiwa kuvipanda. Kwa hiyo anasema usinitishe wala usinirudishe nyuma, nitaendelea kupambana, kwani daima maisha ya mtu yanaongozwa na imani yake. Daima maisha ya mtu yanaongozwa na imani. Sasa inategemea una imani ipi. Duniani tuna imani mbili ndio zinazoongoza dunia. Duniani mbili tu, imani ya Mungu aliye hai na imani ya miungu. Ni mbili tu. Sasa unategemea imani ipi? Ipi unayoitegemea ikuvushe? Ni ipi? Ni maombi yangu asubuhi ya leo uwe na imani ya Yesu Kristo aliye hai. Hiyo ndio inayoweza kutuvusha salama. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Hizi imani zingine zinaweza kukuvusha kwa muda tu, muda tu kidogo, muda tu kidogo. Lakini ya Yesu Kristo aliye hai, ambaye hatuachi nyakati zote, tukiugua yuko pamoja na sisi kitandani, tukikosa na hela yuko pamoja na sisi, hatuachi kwenye wakati wowote, hana mpango wa kutuacha. Huyo ndiye Mungu tunayemkimbilia usiku na mchana. Mungu asifiwe. Na huyo ndiye Mungu tunayetakiwa kumkimbilia, kwa sababu yeye pekee ndiye ambaye hatuachi nyakati zote. Mungu asifiwe. Kwa hiyo lazima uwe na sentensi ya kukiri kwa ujasiri mchana kweupe. Marafiki zako wanaokuzunguka, marafiki zako walio karibu yako, wajue huu ndio msimamo wa fulani, wajue kwamba huu ndio msimamo wake. Mungu asifiwe. Kwamba tafadhali usinipunguzie mwendo. Iwe kauli yako ya mara kwa mara, mara kwa mara, mara kwa mara, kwamba tafadhali usinipunguzie mwendo. Nataka tuende mbele za Bwana.
Kumbuka tunaenda mbele za Mungu kwa toba. Kumbuka hilo ni muhimu sana. Lakini usiende tu, ili nitalisisitiza mpaka nakufa. Usiende tu, koti neno la Mungu. Usiende tu, koti neno la Mungu. Kwenye maombi yako jitahidi mara kwa mara kuwa na neno ambalo unaweza kulikoti kwamba Mungu hapa umesema. Na ukishasema hivi uwe na hakika mbingu inaanza kuangalia nani huyu anatukoti, ni nani huyu. Ukisoma Zaburi ya 14 mstari ule wa pili anasema Mungu kutoka mbinguni anawachungulia wanadamu. Mungu kutoka mbinguni anawachungulia wanadamu, aone mwenye akili amtafutaye Bwana. Sasa Mungu akiwa anachungulia huko, anachungulia kwa sababu gani? Anaangalia ni nani anakoti, nani anakuja na neno, anakuja na neno. Kwa hiyo Mungu anachokitazama sio wewe, ila anatazama neno liloenda nalo mbele za Bwana. Na ndio maana Yeremia sura ya kwanza mstari wa 12 anasema nalitazama neno langu nipate kulitimiliza. Kwa hiyo hatazami wewe unayeomba, ila anatazama neno lake ulilokwenda nalo mbele zake. Kwa hiyo ukienda na neno la Mungu, hayo maombi yanakuwa na nguvu zaidi, mbingu inashuka haraka. Kwa hiyo usiende tu, usiende tu, jitahidi kuwa na neno la Mungu. Sio lazima uwe umeshika kitabu, mstari, sura, sio lazima. Lakini angalau huo una uwezo wa kuwa na neno unaloweza kulisema, hata kama hujasema kitabu fulani, mstari fulani, lakini uwe na neno unaloweza kulikoti. Usiende tu, usiende tu mwanzo mwisho wa maombi yako una neno lililolikoti. Hapana, jitengenezee tabia. Na ukiwa na tabia hii inakusukuma kusoma neno la Bwana. Mungu asifiwe. Kwa sababu huwezi kupata kama hujasoma. Na Roho Mtakatifu akumbushi kitu ambacho hakipo. Roho Mtakatifu anakumbusha kitu ambacho kipo. Yaani kama ulishapita mahali fulani unaweza kuwa umesahau, lakini kwa sababu ulishapita Roho Mtakatifu anakuletea. Lakini kama hujapita hakuletea kutoka wapi? Kwa hiyo ukiwa na maombi ya namna hiyo inapendeza sana. Kwa hiyo nataka tuende mbele za Mungu kwa toba. Lazima uwe na mistari kadha ya toba ambayo tunaenda nayo mbele za Bwana. Amen. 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 Lakini ukumbuke ile Zaburi ya 118 mstari wa 24 anayosema hii ndiyo siku aliyoifanya Bwana, tutaifurahia na kuishangilia. Kwa hiyo tunataka kumwambia Mungu athibitishe hilo neno lako, neno lake la siku ya leo, kwamba hii ni siku yake. Kwa hiyo kama ni siku ameifanya yeye, kinachofuata ni nini? Ni sisi kuifurahia na kuishangilia. Kwa namna hiyo, katikati ya masaa 12 asiwepo mtu wa kutuondolea furaha. Haleluya. Tusimame mbele za Bwana.
Bwana unaweza, Bwana unaweza, unaweza Bwana, unaweza Bwana, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana, unaweza Bwana, unaweza Bwana, unaweza, imba unaweza,
unaweza
Bwana,
unaweza Bwana, unaweza Bwana, unaweza,
unaweza Bwana, unaweza Bwana, unaweza Bwana, unaweza, imba unaweza,
unaweza, unaweza Bwana, unaweza Bwana, unaweza Bwana, unaweza,
unaweza
Bwana, unaweza Bwana, unaweza Bwana, unaweza.
Bwana, unaweza Bwana, unaweza Bwana, unaweza, imba unaweza,
Oh, unaweza Bwana, unaweza Bwana, unaweza Bwana, Unaweza.
Unaweza Bwana, unaweza Bwana, unaweza Bwana, unaweza. Imba unaweza,
Unaweza Bwana, unaweza Bwana, unaweza Bwana, Baba, katika damu ya Yesu Kristo unaweza katikati ya maisha yetu Bwana, unaweza Kristo Yesu, katika damu ya mwana kondoo. Tuko hapa asubuhi ya leo ya tarehe 8 mwezi wa 10 2025. Tuko hapa Kristo Yesu, katika damu ya Yesu Kristo. Tumesogea mbele zako kwa toba, tumesogea mbele zako kwa toba, tumesogea mbele zako kwa toba. Ile Zaburi ya 51 ule mstari wa 6, Mungu unasema unapendezwa na kweli iliyoko moyoni, unapendezwa na kweli iliyoko moyoni. Nasi tumekuja mbele zako kwa kweli iliyoko moyoni, tumekuja kwa toba. Uturehemu Bwana, uturehemu Bwana, uturehemu Bwana, ututakase jemedari. Takasa masaa yetu 12 ya siku ya Jumatano katika damu ya Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo. Kwenye Isaya 53 mstari wa 6, Mungu unasema sisi sote tuko kondoo, lakini tumepotea, kila mmoja amekwenda njia yake mwenyewe. Yesu Kristo, kwenye hizo njia kuna miba, kwenye hizo njia kuna hatari, kwenye hizo njia tunakutana na vipingamizi. Tumerudi kwenye njia yako kwa toba, tunarudi kwenye njia yako kwa toba. Utusamehe Bwana, ututakase Bwana, turudishe tena kwenye njia yako. Njia yako imejawa na matunda, njia yako imejawa na baraka, njia yako imejawa na mafanikio. Katika damu ya Yesu Kristo tumerudi Kristo, tumerudi Kristo, tumerudi Kristo, katika damu ya mwana kondoo. Ile Zaburi ya 52 ule mstari wa 3 wanasema kila mtu ameoza, hakuna atendaye mema. Yesu, tuko hapa, uturehemu Bwana, uturehemu Bwana, ututakase. Damu yako ya thamani ya Kalvari ya mwana kondoo, hiyo inayonena mema, hiyo inayonena mema, inene utakaso ndani yetu, inene utakaso ndani yetu, inene utakaso wa siku ya leo masaa 12 katika damu ya Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo, inene utakaso, inene utakaso, inene utakaso, kwa kuwa ukitusamehe unafungua mlango wa uponyaji wa maisha yetu, unaponya fikra zetu ukitusamehe. Na ndio maana tumekuja kwako kwa toba ili utusamehe Bwana. Unasema kwenye Zaburi ya 103 ule mstari wa 3 ya kwamba akusamehe maovu yako yote, akuponya na magonjwa yako yote. Maana yake unatuponya baada ya msamaha. Msamaha ni mlango unaofungua uponyaji wetu, na sisi tunahitaji kupona. Ndio maana tuko hapa, twaja kwako kwa toba. Uturehemu Bwana, uturehemu Bwana, ututakase Bwana. Masaa yetu 12 ya leo tunaombea toba. Hali ya hewa ya leo tunaomba toba. Ofisi zetu tunaomba toba. Biashara zetu tunaomba toba. Oh, mifugo yetu tunaomba toba. Katika damu ya Yesu Kristo tunaomba toba jemedari, tunaomba toba mwenye uweza, kimbilio na msaada wetu. We Mungu ambaye hautuchoki wakati wote, hautuchoki asubuhi, hautuchoki mchana, hautuchoki jioni, hautuchoki majira yote. Hata kama kuomba kwetu hakueleweki, lakini we Mungu unatuelewa, hasa tukiwa hekaluni mwako, sawa sawa na neno lako. Zaburi ile ya 27 ule mstari wa 4, Daudi anasema, oh, neno moja nimechagua, nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu. Na sisi tuko hapa asubuhi ya leo kuianza siku na lango la asubuhi kulisemesha kwa ajili ya siku husika, kwa ajili ya siku ya Jumatano, kwa ajili ya siku ya Jumatano ya tarehe 8, katika damu ya Yesu ikazae matunda, katika damu ya mwana kondoo isizae mapoza. Asante Yesu kwa sababu wewe ni mwingi wa rehema, fadhili zako ni za milele. Katika damu ya Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo.
Wewe ni Mungu mzuri, unatusamehe, unatusamehe kwa sababu zako mwenyewe. Ndivyo unavyosema kwenye Isaya 43 ule mstari wa 25 ya kwamba nawasamehe kwa sababu zangu mwenyewe na sintakumbuka dhambi zenu. Oh, wewe ni Mungu mzuri mno, wewe ni Mungu mzuri mno. Hautuhesabii tulilofanya jana, ila unatuhesabia tulilofanya leo. Ndio maana tumekuja kwako kwa toba. Uturehemu Bwana, uturehemu Bwana, uturehemu Bwana, ili mlango wa siku ya Jumatano ufunguke, ili kile ulichokusudia kwenye siku ya Jumatano kipate kutokea. Tumesogea kwako kwa toba katika damu ya Yesu Kristo. Tunaisemesha Jumatano. Jumatano kaa upande wetu, usikae upande wa adui. Kaa upande wetu, usikae upande wa adui, katika damu ya Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo. Jumatano zaa matunda, usizae mapooza, kwa damu ya mwana kondoo, katika damu ya Yesu. Ile furaha ambayo Mungu ameikusudia, ambayo amesema kwenye Zaburi ya 118 ule mstari wa 24, anasema hii ndiyo siku aliyoifanya Bwana, tutaifurahia na kuishangilia. Na sisi tunakubali hii ni siku yako Bwana, wewe ndio uliyeifanya, wewe ndio umetengeneza itokee. Isingelikuwa ni wewe isingeweza kutokea, lakini umepigana mpaka ikatokea. Usiku wetu Bwana umesababisha upate kutokea, na ndio maana Kristo Yesu tuko hapa ili siku hii uliyoifanya wewe Bwana tupate kuifurahia na kuishangilia, tupate kuifurahia na kuishangilia katika damu ya Yesu Kristo. Adui chochote alichopanga kwenye siku ya leo, alichopanga kwenye masaa 12 ya siku ya Jumatano tarehe 8, tunakipangua katika damu ya Yesu. Vizuizi vya baraka, vizuizi vya mema kutokea, kwa damu ya mwana kondoo tunaondoa kwa damu ya Yesu. Tunaondoa hivyo vizuizi ambavyo adui anaweka katikati ya maisha yetu, anaweka katikati ya kazi zetu, anaweka katikati ya biashara zetu, anaweka katikati ya mifugo yetu, anaweka katikati ya ofisi zetu. Hivyo vizuizi tunaondoa, hivyo vizuizi tunaondoa, tunaondoa, tunaondoa kwa damu ya mwana kondoo, katika damu ya Yesu Kristo tunaondoa hivyo vizuizi. Tunaitamkia siku ya Jumatano baraka. Jumatano uzae matunda. Ninakuamuru siku ya Jumatano, achia baraka za kwetu katika damu ya Yesu Kristo. Tupe namna ya kufikiri kwa mapana, tupe ufikiri wa mapana, ufikiri ambao tunaweza kuwaza vitu vizuri, tunaweza kufikiri vitu vizuri ambavyo vinaweza kuwa vizuri zaidi na vikafanya maendeleo yetu kusogea. Tupe namna ya kufikiri vizuri siku ya Jumatano. Weka wazo jipya ndani kwetu, weka wazo jipya kwenye akili zetu, weka wazo jipya kwenye moyo wetu katika damu ya Yesu Kristo. Namna ya kufikiri ya tofauti, namna ya kufikiri ya tofauti, namna ya kuchanganua mambo, tupe uwezo huo Bwana. Namna ya kuona fursa, tupe akili ya kuona hizo fursa zilizotuzunguka katika damu ya Yesu Kristo, na tuzitumie kwa sababu ya kusogea mbele kwa damu ya mwana kondoo. Asiwepo mtu yoyote, isiwepo mazingira, isiwepo hali ya kusababisha kutupunguzia mwendo, kutupunguzia kasi, kutupunguzia namna ambavyo tunatamani kukimbia, namna ambavyo tunatamani kutembea katika damu ya Yesu. Na ndio maana tumeondoa vizuizi vyote katika damu ya Yesu Kristo. Jumatano umebarikiwa, Jumatano umebarikiwa, masaa yote 12 yamebarikiwa katika damu ya Yesu Kristo. Adui hana uhalali katikati ya Jumatano yetu, anyamaze kimya kwa mamlaka ya damu ya Yesu Kristo. Heshima zote ni za kwako Bwana. Heshima zote ni za kwako Bwana Mungu. Na hao ambao wanatusikiliza kwa namna ya mitandao, Mungu wa mbinguni, ninawaleta mikononi mwako, uwaonekanie masaa 12. Pigana upande wao Bwana. Chochote ambacho kimeshindikana Jumanne, leo kisishindikane tena katika damu ya Yesu. Chochote ambacho hakikuwa sawa Jumanne, leo Jumatano kikawe sawa katika damu ya Yesu Kristo. Sante jemedari, kwa sababu uko pamoja nasi, na sisi tuko hapa si kwa bahati mbaya. Heshima ni za kwako Bwana. Roho za magonjwa kwa damu ya Yesu Kristo ninafuta. Roho za magonjwa ninafuta kwa damu ya Yesu Kristo. Roho za ajali, roho za ajali, roho za ajali kwa damu ya Yesu Kristo ninafuta leo, ninafuta leo, ninafuta Kwa mamlaka ya damu ya Yesu Kristo, adui uliyetegeshea ajali barabarani, adui uliyetegeshea ajali barabarani, kwa damu ya Yesu napita na damu ya Yesu Kristo, napita na damu ya Yesu, ninabatilisha hizo ajali ulizozipanga siku ya Jumatano tarehe 8, zote nazibatilisha, nazibatilisha kwa damu ya Yesu Kristo. Heshima ni za kwako Bwana, kwa sababu wastahili. Pokea sifa za mioyo yetu, kwa sababu ni wewe peke yako. Asante kwa sababu hutuachi na hauna mpango wa kutuacha. Wewe Mungu Baba, wewe Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu, sikiaye kuomba kwetu. Amen. Naomba nikukaribishe kwa ajili ya sadaka ya moyo wako, sadaka ya imani. Huu ndio muda sasa unaweza kuachilia sadaka yako, na mimi nitaiombea hiyo sadaka na kuachilia baraka kwa ajili yako.